Uwanja wa Kaitaba ulioko mkoani Kagera umefikia katika hatua za mwisho kukamilika na unatarajiwa kuanza kutumika kuanzia mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuwapa burudani ya soka walioikosa kwa muda mrefu wakazi wa mkoa huo. Katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera, Salum Umande Chama, ameyasema hayo alipofanya mahojiano na wanamichezo wetu Muhammad Muhammad.
Nimekutana na katibu wa chama cha soka cha mkoa wa Kagera, Othman Salum Umande Chama, kuzungumzia hatima ya uwanja wa Kaitaba ambao ulikuwa umesimama kwa muda mrefu kutokana na kufanyiwa matengenezo, na hapa atuelezee hali ikoje mpaka kufikia hii leo, ikiwa ligi kuu imesimama na mechi ya mwisho wameutumia uwanja wa Al Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora.
Kufikia tarehe ya leo, uwanja wa Kaitaba matengenezo yake umeshafikia 80%. Naamini kabisa mzunguko wa pili wa ligi itakapoanza tarehe 11 mwezi wa 12, timu ya Kagera Sugar itachezea katika uwanja wake wa nyumbani wa Kaitaba, kwa sababu sasa hivi shughuli nzima ya utandikaji wa nyasi bandia imekamilika, na sasa hivi tuko tunashughulikia kupata zile raba za kwenda kumwaga juu ya hizo nyasi. Baada ya zoezi hilo kukamilika, uwanja huo utakuwa tayari kutumika. Maeneo mengine ambayo tutafanya marekebisho, kama unavyoona katika uwanja ule, maeneo ya nje kulikuwa na nyasi nyingi, tutafyeka nyasi hizo na kuweza kuandaa uwe katika hali ya kimashindano.
Gani hasa ambacho kimepelekea uwanja huu uchelewe kufanyiwa karabati au uchelewe kukamilika?
Kitu ambacho kilipelekewa uwanja huu uchelewe kukamilika ni kwamba FIFA walitupa msaada sisi, wakataka tulipie ushuru wa nyasi hizo bandia pamoja na vifaa vinavyohusika katika matengenezo ya uwanja huo. Sisi tuliandika maombi kwa serikali watupatie exemption, lakini jambo hilo halikuwezekana. Ndio baadaye tukafanya jitihada za ziada kumbana yule mkandarasi akaweza kulipia nyasi hizo, ndio tukaweza kutekeleza. Kwa hiyo tatizo kubwa lilikuwa ni swala zima la ushuru na si vinginevyo.
Matengenezo hayo yaliyofanya kuihamisha timu kutoka kule Kagera kuelekea Shinyanga na baadaye kuelekea Tabora yamegharimu timu kwa kiasi gani hasa katika ligi iliyopita pamoja na msimu huu wa ligi ambao umeanza?
Kwa kweli mimi siwezi kujua timu imegharimika kiasi gani, kwa sababu masuala ya timu yenyewe ndio inajua imegharimika kiasi gani, kwa sababu timu kama timu ina bajeti yake. Lakini sisi tunaamini kabisa pia imetugharimu hata sisi kama wananchi wa mkoa wa Kagera na manispaa ya Bukoba kukosa kuona timu yetu ikicheza kwa misimu miwili. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa sababu sasa hivi tuna uongozi mpya wa serikali, tunaomba tunapopata misaada kama hii ya FIFA na serikali tuangalie kwa jicho la huruma kuweza kutupa exemption ili kusudi tuweze kukamilisha miradi yetu katika muda mwafaka. Kwa mfano sasa hivi FIFA wao wanasema kufikia tarehe 31 mwezi huu, iwapo nyasi hizo zitakuwa hazijaondolewa bandarini au kukamilika uwanja huo, watafunga misaada yote kwa Tanzania, jambo ambalo litatuumiza sisi. Kama unavyojua, sisi kama taasisi Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania hakuna ruzuku yoyote ambayo tunaipata kutoka serikalini, wala hakuna bajeti yoyote ambayo iko katika Wizara ya Michezo inayoisaidia TFF.
Neno la mwisho kwa Wanakagera, sasa timu yao hivi karibuni itarejea katika uwanja wao wa nyumbani na kuendelea kucheza michezo ikiwa pale.
Neno la mwisho ni kwamba nawaomba Wanakagera wahudhurie kwa wingi katika timu itakaporudi Bukoba, kwa sababu kuingia pale kwanza kunaleta hamasa, na ukizingatia kwamba timu yetu msimu huu imefanya vibaya, kwa sababu sasa hivi ni ya pili kutoka mwisho. Naamini kabisa wakienda pale kuangalia ile mipira, wakaishangilia timu, wakaleta na hamasa ya kulipa viingilio, timu inaweza kuperform vizuri, kwa sababu tunataka kutumia nafasi hii ya dirisha dogo kuongeza wachezaji wengine ambao naamini wataendana na ligi yenyewe. Kama unavyofahamu, ligi ya msimu huu ni ngumu kuliko ligi zote zilizo.